You already know mambo vipi, mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa, niko na mwanangu V Galaxy 96, by the way ni Bongo Plus TV, and kama kaida yetu sisi kukupa story ndo kaida yetu, yani sisi kufekenyua fekenyua vya watu, normal thing.
Yeah. Utaratibu, yani utaratibu. It's a new year.
Yeah. So by the way, new year imeanza na mengi ya ajabu, mengi.
Yeah, sana yani industry kama ilikuwepo yani.
So yeah.
Sasa hiyo ile.
Kwenye link hapo juu utaona kuna story tulikuachia nadhani last week, eh? Yeah, last week tulikuwa tuna sisi wenyewe tulikuwa na doubt tu kwamba yo, mbona kama Harmonize Harmonize mbona kama vile na DJ wake
Yeah, ilikuwa last week. Hivi vipi? Like gossiping like hawezi 7. Hii kweli nani anamlenga huu ujumbe DJ 7?
wamezinguana. Na by the way nakumbuka kuna watu wakatuambia, ah, nyie wachonganishi, waongo.
Media mnafanyaje umbea bwana sina nini?
Lakini guess what?
Yeah.
What we guess is what happened.
Watu wanasema hebu kila kitu kipe time yani.
Yeah.
Yaani muda ndio kile ambacho kitwaga kinazungumza.
Sure, so tulizungumza, tulikuwa hatuna uhakika kivile, lakini tulikuwa tunahisi Harmonize na DJ wake DJ7 Worldwide wamezinguana.
Yeah. Yeah, for sure.
Na kwa binafsi yetu nakumbuka uliniambia hivi, unajua DJ7 alikuwa anatoka na Posh Queen.
Yep. Itakuwa
Uliniambia hivyo, nikasema kweli, ukanionyesha video, nikasema yeah.
Mbona na kuna hiyo una remember eh? Yeah.
So tukaja kuona pia kama Harmonize ni kama anammendea Posh Queen.
Osh.
Na by the way ukiangalia yale maneno aliyokuwa na aliyoyaandika by the way DJ7, ile kauli yake ya kwamba unaweza ukahisi upo na rafiki kumbe anakuindia mkeo, sio na vitu kama hivyo.
Kama mtu kumbe fake hivi.
Sisi tukaenda kwenye moja kwa moja kwamba inawezekana bosi wake anataka apiku.
Apiku.
Na by the way that's what happened, kwa sababu Posh Queen pamoja na Harmonize wameonekana wakila zao bata vacation.
Baadhi yetu ni sauti ambayo imesikika. Posh Queen ameonekana, kuna amepost kuenda kwenye Instagram account ya Posh Queen, kuna picha ambazo amepost na video akionekana yuko huko ana tali zake huko kwenye mbuga huko za Tanzania.
Yeah. Yeah. Na sauti ya Konde Mjeshi imesikika hapo.
Afu kuna picha, kuna video fulani anazungumza Posh Live. Kwa mtu ambaye anafahamu sauti ya Harmonize utaisikia hapo back inasikika.
Yeah.
Na kila mmoja ame accept hiyo kitu ni Harmonize. Kwa hiyo hebu pia naye tuambie pia, sauti umesikia pia ni Harmonize yule ni nani, lakini kwa experience yangu vile ambavyo namfahamu Harmonize na ukisikia sauti ni ya kwake pia.
Na by the way amefika mbali kwa sababu tuliona tu DJ7 ametoa utambulisho wake kwamba ni official DJ wa Harmonize.
Yep.
Sasa hivi hata kumfollow katoa follow yake.
Kasha unfollow kabisa.
You don't deserve my follow, man. Why should I follow you?
You just snitching me
You're snitching me. A big snitch. Big snitch.
like a big rat.
Yeah, yani kwa nini unaenda kumchukua? Na kukumbusha by the way alichoandika DJ7, aliandika tunaumizwa na tunawaamini. Tunawaona ni marafiki zetu wa karibu. What fake.
Want to fake.
See you get this?
Yeah.
Muona akaja kudondosha pia kwenye comment moja hivi, akaandika marafiki wanafiki.
Fake.
Ushauri mwingi kumbe anamtaka mkeo.
Harmonize na Seven wamekaa miaka mingapi kwa pamoja kwenye kazi?
Mingi.
Mingapi?
To me I think inaweza ikafika 7 inafika.
7.
Yeah.
Yeah, 7.
It's enough kwa kazi ambayo, yes, kwa sababu ni DJ wake wa muda mrefu sana. Wa muda mrefu.
Walideserve kuenda up kwa sababu hiyo, walizo ni ushikaji wao kufa kwa sababu ya hii kama ulivyotokea.
Nataka nikwambie kitu. Hii inaweza ikatengeneza picha kwa watu wengi.
Yep.
Wanakwambiaga ili kuna caption yangu moja napenda kuitumia sana. Ambia like me and you we are friends, eh?
Yep.
But you know what? Watch your mouth. Watch your moves. You know, like sisi ni marafiki lakini usitake sasa yani urafiki wetu uwe so deep kiasi cha kwamba yani unaweza unahisi unanimudu kwenye kila kitu.
Yani trust isiwe like hivyo sana.
Like ni kitu cha kipumbavu sana kama mimi nitaanza kumtamani demu wako. Like me and you we are G. Afu wewe ni mtu ambaye unakujaga sometimes unaambia yo nimezinguana na shemeji yako.
Mwanangu, shemeji yako.
Wewe nifanyeje?
Tunalisolve vipi hili?
Yeah, afu end of the day mimi ni snitch.
Inaboa kishenzi.
Alafu ukifuatilia pia duniani kitu ambacho kinawatenganishaga washikaji wengi ambao walikuwa kwenye njia nzuri ni wanawake,
Women.
women. Kwa sababu ukiangalia Harmonize hivi ni vitu vyake tunajua.
Ashasema big nyash na yeye huwezi kumtenganisha.
Yani yeye ni hivi na hivi. Yeah, so Kwenda kumsnitch mwanae na alikuwa anaona kabisa kwamba yo, my DJ is flexing here. Ni kitu ambacho amekosea sana. Kwa upande wangu mimi naona big time amezingua.
Big mistake.
Big mistake. Na hii inatengeneza picha pia hata kwa wanawake wengine wanaweza kaona. Yo. I mean wanaume, achana na wanawake, kwa sababu Poshy anaelewa kwamba alikuwa anatoka na DJ wa Harmonize, lakini kwa sababu yeye labda anataka tension, anataka maslahi, ameamua kujump na kwa boss.
Kuna comment nimeiona sehemu, kuna watu wanasema kwamba hiyo relationship ya DJ7 na Poshy ilikuwa serious kama vile ambavyo sisi tunaiwaza. Ilikuwa ni zile tu one night kwamba tumekutana club, tuna vibing like unajua kuna maisha fulani, kuna watu wengine wanaishi kwamba unakuwa na mwanamke ambaye labda ukimuhitaji mnakutana, basi maisha yanaendelea. Au walikuwa wamepanga kabisa, kuna malengo ambayo kwamba ilikuwa ni serious relationship.
Kwa yeye alivyoandika.
Ushanielewa? Hapo labda ndio tunataka kuwaza kwanza. Unajua kuna strippers tu labda kwamba au walikuwa na hivyo, unajua zile hiyo relationship ambayo sisi tunaifikiria Seven alikuwa na Poshy, Poshy pia alikuwa nayo kwa Seven, au Seven alikuwa wameelewana vipi?
Yeah.
Au labda kuna mwanamke ambaye ni wa kupita pia.
Mimi kwa upande wangu, ngoja nitoe comment yangu hapo.
Ilikuwaje labda?
Unajua in one way or another, Seven alikuwa anapata maslahi kwenye kazi aliyokuwa anafanya kwa Harmonize.
Yep.
Tunafahamu Harmonize ni msanii mkubwa. So the name tu kutembelea jina lake, that's another big thing.
Yep.
Inaweza kupatia michongo jina lake tu, asikupe pesa.
Yeah, DJ Harmonize yule pale bwana.
Yes. So sidhani kama anaweza akamind kwa mtu ambaye alikuwa hana plan naye. Yani you know, like tu ni burudani ya leo na kesho. Afu yule tayari ana jina pia, ana uwezo wa kwenda kuchukua msichana mrembo yoyote. So sidhani kama hii ilikuwa ni ya just
Unaweza kuniambia jamaa alikuwa amesha fall in love kabisa kwa Poshy.
sio ameandika na kumbe anakuibia mkeo. Kwa hiyo maybe alikuwa serious na
Alafu hii pia naambiwa sio issue ya kwanza hii sike.
kwa Harmonize
Kuhusu
kumpiga 7 no?
kumzunguka.
Kumzunguka.
Wanasema eti na Lina ilikuwa hivyo hivyo.
Mfukunyuku ukija kufungwa mimi sitakuwa msaada na wewe unajua.
Nasikia kwa kidimbwi hiyo.
Kwamba
Kidimbwi bwana, watu wameenda kuva.
hapo unaongea fucha silaha yako kidogo. Kwamba
Ilikuwa kidimbwi bwana, watu bwana wameenda huko ni kuvibe na nini. Boss akataka kidogo, hebu njoo bwana tu. Tunani kidogo. Na shpapi unajua Seven alikuwa kidogo labda ametoka kidogo surrounding.
kwamba
Mzee akataka pia. Ndio maana unaona kuna ilikujaga hiyo scandal. Si unaikumbuka?
yeah, ile sikujua imetokea wapi.
Big Nyash pia aliitaka ile, lakini sasa inavyosemekana mshikaji aliitaka kwa nguvu yani pale.
Kwa because I'm Harmonize.
I'm Harmonize vipi nakuaje yani mbona unataka kunizungusha sana alafu tunakuja ku vibe hapa afu pia mkwanja wako ndo unatumika hapa.
Yeah.
Tunafanyaje?
Okay.
Hebu jisogeze hapa. Afu na kipindi kile inaposemekana Seven alikuwepo, alikuwa anatoka na Lina. Yaani Lina na Seven ilikuwa pika pakua kabisa. Alafu mshikaji pia akataka.
Kwa kumbe kama nikatabia yani hivi.
Wewe si wa kwangu wewe. Wewe si uko under Konde Gang.
Nisikilize bosi. Bosi apingwi.
Niele nacho bosi apingwi. Bosi anuniwi.
So kwa upande wako hiyo unaionaje kama tabia?
Ni kama kitu ambacho ako nacho. Unajua wakati mwingine pia inabidi uheshimu watu wako wa karibu. Yaani bro,
Lakini sasa na wewe sikiliza. We Seven, wewe unajua bosi wako mimi ndo vitu vyangu hivi. Unavyokuwa navyo basi kuwa personal. Sio unaenda mimi kupati. I'm single again, alafu wewe unakuja na papi hapo unajua mimi ndo mali zangu hizi, ndo vitu vyangu.
Lakini mwenyewe mi pia ni popular, ni mtu ambaye kidogo ni kioo cha jamii, kwa hiyo
Sasa sawa, kwa nini uje na nyama mbele yangu?
Sasa si boss tafuta na yeye yani hebu secure huko mtandaoni. Mbona bebe zipo za kutosha?
Mimi nilikuwa naogopa. Mimi nilikuwa najiuliza nampataje Poshy. Afu nakuja kuona kumbe mtoto mdogo na access ya kumpata Poshy. Sasa kwa nini tembo mimi siwe naye?
Au unajaribu kwa sababu ya trend. Ili trend yani kwamba hii nikipo nayo hii mambo yangu yataenda.
Bwana, mimi sitaki tena bwana.
Kwa watu wanasema hiyo kitu.
Tuone. Yeah.
Wewe unaionaje tu kwamba wanasema Harmonize amemtafuta Poshy kwa sababu ya trending, apush vitu vyake, labda kuna vitu ambavyo katikati ameend mwaka bila na nili. Kuna watu wanasema Harmonize ametoa album, Inaitwaje, Visit Bongo, watu wanaona kama haijapewa airtime kihivyo, Harmonize atazungumza sana.
Yeah.
Nadhani umefanya kitu kwa sababu hiyo pia Harmonize anafanya mambo.
Yawezekana kwa sababu Konde Gang kuna vitu vingi, unajua.
Yep.
Vitu vingi vinatokea. Na Harmonize pia ni mtu ambaye unajuaga tunasemaga ni mtu ambaye hachagi jambo lipite.
Yep.
Yeah, so inawezekana DJ7 pamoja na Harmonize wanalao kufunga mwaka, unajua vibing. Kwa sababu ukimwangalia Posh Queen ni msichana mrembo sana.
Yep.
Ni two piece, unajua? Ni mtu ambaye ni yeah.
Imesimama.
So kwa kusema wanagombania, kwa upande wangu nahisi yani kwenye swala la trending kama linakuja zaidi kuliko
Kuna mchezo unachezewa hapa.
yeah, yani kama linakuja zaidi.
Lakini mpaka tu unfollow kweli.
Sasa si ndio hivyo ili mambo yanoge zaidi. Wewe utonge wewe Vigalaxy wewe ili upate kuongea lazima ni unfollow girl.
Kwani 7 yeye unavyoona? Ngoja sikia, ngoja sikia.
Uone serious.
Kwani 7 yuko mjini hapa au na yeye yuko mbugani huko?
Unajuaje kama ndo nawachukuaga kamera? Wewe unajuaje kwa mfano?
Kwamba hebu ngoja tuilani hii industry sasa hivi.
Yeah.
Okay.
Let's see.
Wazungumze huko.
Tuambie pia anachokifanya Harmonize kama ni kweli unahisi ni kitu sawa, na kama ni trend, kama ni kiki, kama ni mimi naona ha deserve kufanya hivyo kwa sababu things are ni vitu vinaenda fresh.
Hebu tuambie, yep. Yep.
Vitu vinaenda fresh. Mimi muziki unaenda fresh, hata album aliyoitoa yeye mwenyewe hajaipromote, lakini numbers zinaongea, trending, I mean hit song zipo.
Muziki wake unafanya poa. Lakini still numbers na zipo zinafanya vizuri, yeah, for sure.
So sidhani kama anataka tension ya vile.
Yeah, hebu kama wewe ni unafuatilia, tuambie pia kwenye sehemu ya comment pia una maoni gani kwenye hili hapa. Hebu toa side yako pia.
Sure.
Harmonize anafanya for trending, ni kitu reality kabisa imetokea pia. Ingekuwa ni wewe pia na mshikaji wako ambaye mko almost 7 years plus yuko mnakuwa ni washikaji, unaweza mkaenda rafiki yenu kwa sababu ya mwanamke pia. Niambia kwenye sehemu ya comment pia, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Nimetoka Vigala 96 Victor Madaha, niko na my brother Lil CK.
You already know.
Yep.
Peace and love.